Watu 11 wameuawa Yemen baada ya hospitali kulengwa kwa mashambulio ya angani. Hospitali hiyo inaendeshwa na shirika la madaktari wasio na mipaka. Saudi Arabia inashutumiwa kuhusika, lakini imekanusha madai hayo ikisema ilikuwa inalenga waasi wa Houthi. Awali mashambulio ya angani yaliwaua watu 10 katika shule moja. Mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump ametambulisha sera zake za kigeni na kuahidi kushirikiana na NATO katika kulisambaratisha kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu. Amesema pia ataweka sheria kali kudhibiti watu kutoka nchi za Kiislamu kuingia Marekani. Imamu wa Kimarekani aliyeuliwa kwa kupigwa risasi pamoja na msaidizi wake wamezikwa jijini New York. Mtu anayeaminika kuhusika na mauaji hayo amekamatwa na kufunguliwa mashtaka. Mamia ya waombolezaji waliandamana kudai haki na usalama kwa Waislamu. Marekani imewahamisha wafungwa 15 wa gereza la Guantanamo Bay na kuwapeleka katika Umoja wa Falme za Kiarabu. 12 kati yao ni raia wa Yemen, watatu wanatokea Afghanistan. Rais Obama amedhamiria kulifunga kabisa gereza hilo lililopo Cuba na linaloshikilia washukiwa wa ugaidi kabla ya kumaliza kipindi chake cha uongozi. Na katika michezo, mwanariadha kutoka Kenya David Rudisha amenyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 800 kwenye michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Rio de Janeiro, Brazil. Kwa ushindi huo, Rudisha ametetea ubingwa wake wa mashindano ya Olimpiki ya London ya mwaka 2012.